Mwapa ya bluu kwa sababu ndio rangi yao. Kama ambavyo bango linajieleza, ni mwanafamilia mpya ambaye amejiunga na Simba Sports Club kama mdhamini kati ya wadhamini tuliokuwa nao Simba Sports Club. Mkataba baina ya KNAUF na Simba Sports Club ni mkataba wa mwaka mmoja wenye nafasi ya kuendelea zaidi pale pande mbili ambazo ni Simba na KNAUF zitakaporidhia na kukubaliana kuendelea kwa miaka mingi zaidi. Lakini vile vile mkataba huu una thamani ya shilingi milioni 200, na kadri tutakavyokuwa tunaingia mkataba mpya itakuwa ni nafasi ya kuongeza zaidi udhamini wao. Kampuni hii ya KNAUF tutakwenda kuisikiliza kiundani kabisa nitakapomkaribisha mkurugenzi wa kanda Bi Yusa aje kutueleza kiundani kabisa inahusika na kitu gani na inazalisha ama kuuza kitu gani. Lakini niseme tu kwamba sisi Simba Sports Club tunayo furaha kubwa hii leo kumkaribisha KNAUF kuwa miongoni mwa wadhamini wa Simba Sports Club, na kama ilivyo ada, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunayashawishi makampuni mengi kuja kuwekeza ndani ya Simba, tunawavutia wadhamini wengi kuja kutudhamini, kwa sababu hivi sasa brandi yetu Afrika ni kubwa na kila kampuni ingetamani na ingependa kuja kufanya kazi na Simba Sports Club. Kampuni ya KNAUF ni kampuni ambayo imejizolea umaarufu mkubwa duniani ukizalisha bidhaa bora za ujenzi hasa kwenye finishing, na kwa kuwa ni kampuni kubwa na sisi tukawa tuko tayari kuambatana nayo kwenye msafara wa maendeleo baina yao KNAUF nasi Simba Sports Club. Kwa hiyo hii leo rasmi tumeingia mkataba huu rasmi kuanzia hii leo na tutakuwa nao kwa mwaka mmoja, lakini tunayo nafasi kubwa ya wao na sisi kuendelea na kudumu katika udhamini huu, kwa sababu sisi Simba Sports Club litakuwa ni jukumu letu kumpa na kumuonesha thamani ya fedha ambayo amewekeza Simba Sports Club ili aweze kuendelea kudhamini ndani ya klabu yetu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha Bi Yusa Bushoff ambaye ni mkurugenzi kanda wa KNAUF Tanzania aje atueleze kiundani. Inawezekana kuna wengine hii ndo mara ya kwanza tunasikia KNAUF ama tumekuwa tukiiona lakini hatujui exactly inahusika na kitu gani. Kwa hiyo tutege sikio hivi sasa ili tuweze kumjua mwanafamilia mpya wa Simba anajihusisha na biashara gani, anajihusisha na bidhaa gani na anafanyaje kwenye bidhaa zake. Bi Yusa, your time is now.
Thank you very much. So KNAUF as a strategic investor, Simba as a household name, I see very, very good partnership between these two brands on how we can move forward in Tanzania and build on Tanzania. So the similarities between the two brands, the similarity between Simba and KNAUF. KNAUF enters a market as a building manufacturing company by doing training. So that training is for upliftment, education, as well as brand awareness. So that is key to us. We have got high aspiration to become a very, very big brand in Africa, and that's very similar to your ambition to be one of the biggest brands in Africa. We want to grow in Tanzania, and we want to grow in East Africa. And again, similarities between KNAUF and Simba, we've got very strong family roots. So you might today wonder, who's KNAUF? I'm sure before you have bought maybe a product of KNAUF, but maybe you don't know the brand. So KNAUF is the world leader in building materials. It's a German company. We stand for innovation, quality, and sustainability. And I believe, Chair, it's very much the same what this club and its fans stand for.
So the question is, is KNAUF in Tanzania or are we an outside company? Because today you have a Muzungu sitting in front of you. We are proudly Tanzanian.
Na tukizungumzia sasa sisi kama KNAUF tunazalisha bidhaa ambazo zinatumika kwenye kufanya finishing ya nyumba. Tunazalisha gypsum board, tunazalisha gypsum plasters, tunazalisha metal profile kwa ajili ya kufanya decoration za nyumba, na pia tunazalisha bidhaa nyingine mbalimbali kama hizi mnazoziona hapa Tanzania.
Jambo kubwa na la msingi kwamba mkataba huu unaongeza thamani ya uwekezaji ndani ya klabu yetu, lakini pia ni kuunga mkono jitihada za serikali na wawekezaji nchini katika kujenga msingi wa maendeleo. Sisi hatuangalii zaidi thamani ya fedha ambayo tunaipata, lakini tunachoangalia ni thamani ya mkataba na kampuni na ukubwa wake. So hilo ni jambo kubwa kama ilivyoelezwa. KNAUF ni kampuni iliyoanzishwa mwaka 1936, imekuwa na maeneo zaidi ya 300 ya uzalishaji na wakijisenta katika maeneo haya, nadhani katika Afrika ni nchi tano tu kwa sasa na Tanzania ni mojawapo. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kushirikiana nao, na kimsingi tukubali kwamba mkataba huu utakuza brand ya Simba, lakini pia utakuza brand yao, kwa sababu mkataba lazima uwe na manufaa kwa pande zote mbili. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu kwa kushirikiana nao, na tutaendelea kupokea wengine ambao wako tayari kushirikiana nasi katika bidhaa zao.
Leo hii ilikuwa ni siku ya kumkaribisha KNAUF katika klabu yetu ya Simba, na tungependa hii ndio iwe habari kubwa kwa siku ya leo ili kumpa thamani mdhamini wetu, na kama ambavyo tumeeleza pale awali ya kwamba mkataba huu ni wa mwaka mmoja, lakini kama akiridhika nasi ataongeza miaka mingine. Kwa hiyo lazima tumpe hiyo nafasi ya kuanza kuridhika kuanzia siku ya kwanza. Kwa hiyo leo ni Simba na KNAUF, na yanayohusu kuhusiana na tarehe 19 tutayazungumza kwa kujimwaya mwaya kuanzia kesho siku ya Alhamis. Tuna siku mbili za kuweka maneno hefli kuanzia kesho Alhamis na Ijumaa kuelekea Jumamosi yetu. Lakini jambo ambalo hatuwezi kuliacha lipite kavukavu ni jambo la kuwahimiza mashabiki wa mpira Tanzania kununua tiketi kuelekea mchezo wetu wa kesho. Mpaka sasa zimemalizika tiketi za VIPA peke yake. Kwa hiyo tungependa kuona hii leo siku ya Jumatano tunamaliza VIPB ili tumalizie madaraja mengine. Kwa hiyo ndugu zangu mashabiki wa mpira wa timu zote mbili, hasa hasa mashabiki wa Simba Sports Club, tujitokeze kwa wingi kwenye kununua tiketi tarehe 19. Tunawahitaji kwa wingi vibaya mno uwanjani siku hiyo, na maandalizi kwa upande wetu yanakwenda vizuri. Wanasimba, tusiwe na wasiwasi wala mashaka mashaka, tununue tiketi tuwezavyo. Tarehe 19 twende tukamkaange mtu tukiwa na mdhamini wetu mpya KNAUF. Asanteni sana.